الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته فنالوا بذلك الأوطار، والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، فإن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ويقول أيضا: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maa thanaa alayhi, pamoja na kumtegemezea sifa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, maa salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Wapendwa Waislamu, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, enyi mlioamini, okoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu na moto, kuni zake ambao ni watu na mawe. Moto huo umesimamiwa na malaika wagumu wakali, hawamwasi Mwenyezi Mungu anachoamrisha na hutekeleza aliyoamrisha Mola. Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu akasema tena ya kuwa na hapa kwa zama, hakika mwanadamu yuko katika hasara isipokuwa wale ambao wameamini na wakafanya matendo mema na wakahusiana haki na wakahusiana kusubiri. Kwa aya ya kwanza tuliyoisoma na sura ya pili tuliyoisoma, leo tunaunganisha maudhui ya mada iliyotangulia. Bila shaka katika Ijumaa iliyopita tulizungumza hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati aliposema, mathalul jalisi salihi wal jalisi su, mfano wa kikao chema na kikao kibaya, kahamilil misk wa nafikhil qir, ni mfano wa aliyebeba misk. Kikao chema ni mfano wa aliyebeba misk na kikao kibaya ni mfano wa mpulizaji wa kiriba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kufafanua faida kwa mbebaji wa misk, akasema fanafikhil faljalisi salih, yani hamilil misk, aliyebeba misk huyu, imma an yuhdiyak, imma akupe zawadi, iwa imma an tabtaa minhu, imma utanunua kwake, wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, imma huenda ukapata harufu nzuri. Na tukagusia haya leo katika kipande hiki cha Jalisi Salih, tunaangalia fawaid zinazopatikana kwa kikao chema, na ndiyo maudhui yetu, faida ya vikao vyema, faida ya vikao vyema. Na hili walikuwa na pupa nalo.
Salafu salih walikuwa na hamu nalo, salafu salih. Na siku zote mtu awapo na hamu ya jambo jema au jambo zuri hupelekea mpaka akamuomba Mola alipate lile jambo. Na kwa maana hiyo tunawaona masahaba hamu yao ya vikao vyema. Kutokana na hayo tunaipata hadithi ya Huraith bin Qubaisa. Huraith bin Qubaisa asema, qal qadimtu almadinata, nilikuja Madina au niliingia Madina au niliegesha Madina. Faqultu, nikasema nilipoingia Madina, Allahumma rzuqni jalisan saliha, ewe Mwenyezi Mungu niruzuku mimi mtu wa kukaa naye mwema. Ewe Mwenyezi Mungu niruzuku kikao chema. Angalia salafu salih waingia katika mji, tena mji mtukufu, mji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakusema kwamba anaingia Madina kuna neno, aomba Mwenyezi Mungu niruzuku mimi kikao chema, niingie hapa nipate kikao chema, nikae sehemu njema na nikae na watu wema. Siseme anaenda Maka ni ardhi tukufu tu, wangapi wendao na wakafanya soko? Ni mara ngapi mahujaji huenda wakapata misiba ya mahujaji wengine waliokwenda pale? Mmoja katika mahujaji ameelezea, na huyu bwana alikuwa kidogo ana athari katika mguu wake, kutembea hawezi. Sasa katika kule kwenda kwake akanunua vile vigari vya kusaidia katika tawafu, akatumia. Alipomaliza, kabla hajamaliza kabisa kuviregesha, akenda kusali rakaa mbili. Tunajua watu wanasali rakaa mbili pale. Akaweka kigari chake kusali rakaa mbili. Akimaliza, kigari kiwapi? Kishaenda. Si huyo hakwenda haji, na huyo mwenzake aliyoko pale hakwenda fanya nini? Sio kila endaye kwamba apata zuri tu. Ndio ukaona hapa tunapata mafunzo ya kuomba kwanza, Allahumma rzuqni jalisan saliha, ewe Mola niruzuku mimi kikao chema. Bwana kama huyu ikabidi alipe, kwa sababu inachukuliwa yamepoteza, na kumbe kimeibwa na mtu na hakukipata tena. Maneno haya makubwa, na ndiyo kawa kila siku kawa na kariri mimi hapa kwamba mtu hata kama yuwafanya ibada sampuli gani, amuombe Mwenyezi Mungu amsaidie katika ile ibada, kwa sababu ni wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati alipomwambia Muadh, alla tada'anna dubura kulli salati, usiache mwisho wa kila sala taqul, utakuwa unasema Allahumma a'inni ala dhikrika. Kumtaja Mwenyezi Mungu ni ibada, lakini wamuomba Mwenyezi Mungu akupe msaada kwa lile. Na hapa sasa, ikiwa waingia ardhi tukufu, usiseme naingia tu, muombe Mwenyezi Mungu. Na ndiyo masahaba akatufunza hapa, huyu bwana akasema Allahumma rzuqni jalisan saliha, ewe Mola niruzuku kikao chema. Angalia dua unapoiomba kwa nia, Mwenyezi Mungu akamruzuku kukutana na Abu Huraira. Alipokutana na Abu Huraira, kama anavyosema yeye mwenyewe, fajalastu inda Abi Huraira, nikakaa kwa Abu Huraira. Bila shaka ukikaa kwa Abu Huraira unacho habari utakazozipata sana za Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Fanya mikono hivi, na akafanya mikono hivi, Mtume akamfanyia hivi, naye akamwinikia akamwambia funga. Abu Huraira akafunga. Asema kutoka siku hiyo nilichozungumziwa na Mtume sikukisahau. Akakutana na Abu Huraira. Alipokutana na Abu Huraira, bwana huyu aliyeomba apate kikao chema akasema kumwambia Abu Huraira, asema qultu, nikasema inni sa'altu Allah, yani qultu, faqultu lahu, nikamwambia Aba Huraira, inni sa'altu Allah, hakika mimi nimemuomba Mwenyezi Mungu an yarzuqani jalisan saliha, aniruzuku kikao chema, aniruzuku mtu wa kukaa naye mwema. Hadithni bihadithi sami'tahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nieleze mimi Aba Huraira hadithi ambayo ushawahi kuisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La'alla Allah, huenda Mwenyezi Mungu an yanfa'ani bihi, akanifaidisha mimi kwa hadithi hiyo utakayonambia uloisikia kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, asema huyu bwana, qala Abu Huraira, akasema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abd. Akasema Abu Huraira kunaambia kwamba Mtume alisema hakika cha kwanza atakachohesabiwa mja yauma alqiyama, siku ya Kiyama, min amalihi, kutokana na amali yake, salatuhu, ni sala yake. Amali ya kwanza atakayohesabiwa nayo mja siku ya Kiyama ni sala yake. Fa in salahat, ikitengea ikafaulu ikawa imepita, fakad aflaha wa anja, mtu huyo ambaye swala yake imepita, imetengea, imefaulu, hakika amefaulu na ameokoka. Asema Huraira, Mtume amenambia hivi, mtu huyo amefaulu na ameokoka. Fa in fashilat, akifeli au ikifeli hiyo amali yake, fakad khaba wa khasira, huyo ametoka patupu na kuhasirika. Fa in naqasa, angalia kifungu cha kwanza, ikiwa imefeli basi itakuwa yeye ametoka patupu na amehasirika. Fa in naqasat, lakini ikiwa imepungua, amefanya amali lakini kuna punguani katika hiyo sala yake, asema fa in naqasat min faridhatihi, pakipungua kutokana na faradhi yake, qala Allah, hapo atasema Mwenyezi Mungu, undhuru, angalieni, hal li abdi, je, anayo mja wangu, ma min tatawwu'i, hal li abdi, je, anayo mja wangu min tatawwu'i, kutokana na sunna, yukmalu bihi, ili akamilishiwe, ma nakasa, kile kilichopungua, min alfaridha, kutokamana na faradhi. Thumma yakunu, asema huyu bwana, kisha Mtume akasema thumma yakunu, kisha itakuwa sairu amalihi ala dhalika, amali zake nyingine zote zitakuwa mfano huo. Hii ni dua huyu bwana aliiomba. Angalia faida aliyokwenda kuipata. Kuomba kukaa na watu wema, Faida aliyoipata ni kwamba kwanza kenda kapambana na sahaba wa Mtume, sahaba ambaye ni namba 1 kwa kuhifadhi hadithi zilizotufikia. Kuhifadhi hadithi zilizotufikia. Hakuna sahaba ambaye kumepokewa kwake hadithi nyingi kati ya masahaba kama Abu Huraira, japokuwa taakhara islamuhu, kulichelewa kusilimu kwake, lakini mwenyewe asema mimi sikumfuata Mtume isipokuwa kwa kujaza tumbo langu. Waovu wakatafsiri vingine, wakasema kujaza tumbo langu, huyu Abu Huraira alikuwa ni mpenda kula, amfuata Mtume tu kwa sababu ya kula. Lakini wanaoelewa hawakutafsiri hivyo, walitafsiri tumbo kuwa ni kifua, kujaza kifua chake. Na lao ingekuwa Abu Huraira ni mtu wa kupenda kula, hangelianguka njaa siku moja. Huyu ni katika ashabu sufa, katika masahaba waliokuwa mafukara, lakini wamekatikiwa kukaa msikitini na ibada. Siku moja akaanguka, hakuna kilichomwangusha isipokuwa ni njaa. Je, ingelikuwa ni mtu wa kutafuta kula, singelifuata kila kijumba akaomba kula, hata kama mabaki akasema mpani na mimi jamani. Lakini hakuwa hivyo. Alikuwa ni mtu ambaye amefuata kujaza kifua chake ilmu, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lao ingelikuwa ni mtu wa kupenda kula, Abu Huraira aliitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba fulani, ikiwa Mtume ameletewa maziwa, glasi moja ya maziwa. Mtume akamwita Abu Huraira akamwambia, kuna glasi ya maziwa imeletwa hapa, nenda kawaite wenzako msikitini katika ashabu sufa. Lao ingelikuwa ni mtu wa kupenda kula, angalimwambia Mtume, glasi moja nkawaite watu, suniatie mimi nipige hapa mara moja. Lakini Abu Huraira kenda kawaita masahaba wenzake ambao nao ni mafukara kama yeye, wakaja. Walipokuja, wewe ndiye uliyetumwa ukawaite wenzako muje munywe maziwa, wewe ndiye wa kwanza wakuja. Ukija waambiwa haya, chukua hiyo glasi unyweshe watu. Ungekuwa ni mpenda kula, ungeamini wewe glasi moja unyweshe gurupu ya watu kwanza? Lakini Abu Huraira akazungusha glasi ile, wakanyweshwa masahaba mpaka wakamalizika. Kisha akaambiwa Abu Huraira, haya kunywa na wewe kutokana na hiyo glasi. Akanywa Abu Huraira kutokana na ile glasi. Mtume akamwambia kunywa tena, akanywa. Kunywa tena, akanywa. Akamwambia umetosheka ya Aba Huraira? Akasema nimetosheka. Yeye wa kwanza, lakini akawa ni mtu wa kufanyaje? Wa kunywa mwisho wa ile grupu. Ilipomalizika yeye kunywa, Mtume baadaye akanywa yeye. Isitoshe hapo niliyozungumzia na sijamsi mara moja kisa cha yule sahaba aliyemwita Mtume na watu wawili au watatu waje nyumbani kwa yule mbuzi aliyemchinja. Walipokuja watu wagawanyiwa mikate, aliyesimama mwingine kumsaidia Mtume kugawa mikate ni Abu Huraira. Hakumwambia Mtume nipe mimi kwanza mpate nguvu ya kuwagawia watu. Aligawa mpaka akamaliza, kisha Mtume akamwambia haya Abu Huraira nawe kula. Kwa hivyo hakuwa ni mtu wa kujaza tumbo. Tusende sana huko, hizo zilikuwa ni chuki za wenye chuki zao, na Mwenyezi Mungu ageuze nyoyo zao. Naam, Abu Huraira akamfaidisha huyu. Haitoshi kwa huyu tu, Alqama naye asema dakhaltu Shama, niliingia Sham. Fakultu, na mimi nikasema nilipokuwa naingia jiji la Sham, Allahumma, ewe Mola, Allahumma rzuqni, Ewe Mola niruzuku mimi jalisan saliha, kikao chema. Dua ikitoka mahali inafanya kazi, ikitoka hapa inafanya kazi. Angalia dua hii akiiomba Mwenyezi Mungu akamruzuku kukaa na Abu Darda. Abu Darda ni nani jamani? Abu Darda ni sahaba ambaye alikuwa yuwafunga mchana yuwasimama usiku, vile alivyokuwa ni mtu amepindana katika ibada, mpaka mke wake akapeleka mashtaka kuwa hana haja na wanawake, huyu hana haja na mke, kazi yake ni kufunga mchana na kusali usiku. Siku hiyo alipotembelewa na Salman al-Farisi ambaye Mtume alimfanya kuwa ndiye nduguye katika masahaba. Salman al-Farisi alipokuja nyumbani, wakala, wakati wa kula akiambiwa kula, Salman al-Farisi akamwambia Abu Darda, njoo tule pamoja. Abu Darda akamwambia mimi nimefunga. Akamwambia la, sili mpaka na wewe ule, mimi ni mgeni wako, sili mpaka ule. Ilikuwa ile story ashaipata kwamba huyu hufunga mchana husimama usiku, siku nzima usimama akasali. Akamwambia sili mpaka ule. Ikabidi avunje saumu ale. Ilipoingia usiku, kitambo kidogo amezungumza, amwambia Salman al-Farisi, nimekuandalia mahali pa kulala. Yeye akaenda kuchukua udhu kusali. Salman al-Farisi akamwambia hapana, nenda kalale kisha inuke usali. Ikabidi Abu Darda afanye hivyo kumsikiliza rafiki yake. Jalisi salih, vikao vyema. Hawa ndio watu wema. Angalia ukifanana na mtu mwema anavyokuelekeza na anavyokupa nasaha, akimwambia kwamba hakika mwili wako una haki yake na mke wako ana haki yake. Hizi ndizo faida za aljalisi salih. Miongoni mwa faida za jalisi salih ni kwamba wewe ukimpata mtu ambaye yuko katika kikao chema au unakaa naye katika kikao chema, wewe umepata riziki njema mno. Na nikisema riziki, usiamini kwamba ni kula tu. Riziki ni kila kheri unayoipata. Ni vipi kheri kubwa umeipata? Liannaka takhruju min jalisika, utaondoka katika kikao chako hiko bifaida, na faida. Miongoni mwa faida, fahuwa yudhakiru jalisahu, yule uliyekae naye ambaye ni mtu mwema huwa kawaida yuamkumbusha aliyekaa naye. Idha ghafala, mtu akighafilika. Ukikaa na mtu mwema ukighafilika, hukuzundusha. Ukiona uliyekaa naye wewe kila ukiingia katika uchafu hukupa moyo, hivyo hivyo bana, huyo si mwema. Mwema ni yule ambaye akikuona umeghafilika hukuzundusha. Hiyo ni faida ya kwanza. Wayuinuhu, na mtu ambaye wa kikao chema ni yule ambaye humsaidia mwenzake. Idha dhakara, wakati mtu amekumbuka kufanya kheri naye akakusaidia katika ile kheri, huyo ndiye mtu wa kikao chema, na hiyo ndio faida ya kukaa na mtu mwema. Wayamuruhu, mtu wa kikao chema ni yule ambaye faida yake ni hii, humuamrisha mwenzake bilkhairi idha qassara, humuamrisha kheri akianza kurudi nyuma na kupungua pungua kufanya kheri. Pengine ulikuwa wewe ukisali sunna zote kablia na baadia hazikupiti, ukaanza kufanya taksir, akakuzundusha na akakutia hima. Huyo ndiye jalisi saleh, mtu wa kikao chema. Na vile vile wayanhau, ni yule ambaye humkataza mwenzake anil munkar, uovu akiufanya, idha akhtaa, wakati akikosea, wayuqawimuhu, na humnyosha kumweka wima, idha inawaja, Wakati akipotoka potoka. Ndipo hata Umar akatuonyesha katika sera yake, siku moja awaambia, wakati yeye ni khalifa, masahaba na wafuasi wengine walioko katika chini ya daula yake, awaambia, mwaonaje siku nikipotoka potoka, mutafanyaje siku nikenda kombo? Angalia hao watu ambao wa kikao chema wakamwambia Umar, nuqawimuka bisuyufina, tutakunyosha kwa panga zetu. Hao ndio watu wa kikao chema. Vile vile wayuziduhu ilma, kikao chema na mtu wa kikao chema kawaida humzidishia yule aliyekuja katika kile kikao elimu. Wayaksibu faidatan, na wayuksibuhu faidata, na humtumisha faida. Angalia, humzidishia elimu. Ni huyu bwana tayari ametuelezea namna Abu Huraira alivyomueleza atakayoyapata wakati akisali sunna, japokuwa ni wengi huwa tuna haraka, tukimaliza faradhi twakimbia, kumbe si bure sunna ile, ni kwamba huenda ikawa kuna telezi telezi na pungufu pungufu katika faradhi zetu, na upungufu hausahauliki kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna hati kwamba kuna era fulani hapa. Kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kamili, kilichopungua kinahesabiwa. Sasa Mwenyezi Mungu kumbe amekuwekea cha kujaza palipopungua, kumbe ni hizi sunna, ikiwepo itajalizwa faida aliyoipata ya elimu kutokana na sahaba aliyekutana naye. Wayahmilu jalisahu, humbeba na kumweka yule ambaye amekaa naye mtu mwema, ala husni dhanni, kwa kuwa na dhana njema, biman, kwa yule ambaye yambaghi an yuhsana dhanna bihi, ambaye inapelekewa kufanyiwa dhana njema. Kina nani ambao mara nyingi hufanyiwa dhana njema? Viongozi katika dini, hata katika dunia. Kawaida kila tukiwachagua, ikiwa ni maimamu, ikiwa ni mahatibu, ikiwa ni wanasiasa, kawaida mara nyingi huwa tuna dhana njema kwa wao. Sasa hawa wakikaa katika vikao vyema huwafaidisha wengine kuwa na dhana njema kwao, kwa sababu wao wakikaa katika vikao vyema hutoka na elimu na faida, na miongoni mwa faida ni kuwaasha wale wafuasi kuwa na dhana njema. Lakini ikiwa wao hawako katika vikao vyema, hatuwaoni misikitini, hatuwaoni katika kusaidia, hatuwaoni katika kupatanisha, basi itakuwa mara nyingi hatuna dhana njema na wao. Lakini wakionekana wako mbele mbele katika khairat, wale wafuasi watakuwa katika dhana njema kuwadhania wao. Hii ni faida ya jalisi saleh, ya vikao vyema. Na vile vile na humbeba yeye huyu ambaye atakaa katika jalisi saleh, faida yake ala husni akhlaqi nnasi, kwa kubeba tabia njema ya watu, kwa sababu ukikaa na watu wema, wale yale wanayoyatenda nawe utakuwa nayo. Ndipo Abu Dardai akatwambia naye, sahibu as-salih, suhubiana na rafiki mwema, khairun, kusuhubiana na rafiki mwema basi, au rafiki mwema, khairun min alwahda, ni bora kuliko mtu mpweke. Mtu anayekuwa na rafiki mwema ni mbora kuliko mtu mpweke, mtu ambaye hataki kukaa na mtu, kushindwa na rafiki mwema. Walmuhda, na mtu mpweke, khairun, ni bora, min aljalisi su, kuliko rafiki mbaya uliyekaa naye. Kuwa na rafiki mwema ni bora kuliko kuwa mpweke.
Na mtu mpweke ni bora kuliko rafiki mbaya, ili ulijue. Kisha anasema ni mbora kuliko rafiki mbaya. Kisha asema wa mumli lkhair, na mwenye kuwazungumzia watu khair, khairun ni mbora minasakiti, kuliko mwenye kunyamaza, kuliko mkimya. Abu Darda asema mwenye kuwazungumzia watu kheri ni mbora kuliko mtu mkimya. Wasakitu, na mkimya, khairun ni mbora minalmumli su, kuliko yule mwenye kuwazungumzia watu ubaya. Weka akilini, uangalie utasuhubiana na nani, na faida kama hizi utazipata vipi? Ni juu yetu tujue aina najidu hadhihi alfawaid wa aina aljilsati allati sawfa naktasibu minha khairan, ni vipi vikao ambavyo tutakwenda chuma kheri, ni kama hivi tulivyovitaja na kwa mifano kadhaa ambayo tumeipiga. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.